Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
God has answered your prayer.
Mungu amejibu maombi yako.
Asante Yesu.
It is very soon you are going to see your wish.
Nakushukuru Mungu. Amen. Amen.
Muda sio mrefu utayaona matamanio yako.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Nakushukuru Mungu. Asante Mungu.
Your wish.
Asante.
Because you are saying, God, I've been faithful to you.
Asante.
What is wrong?
Kwa sababu umekuwa ukisema Mungu, nimekuwa mwaminifu kwako, nimekosea wapi?
Where I'm wrong? You are telling God, tell me where I'm wrong.
Niambie Mungu, nimekosea wapi?
Maybe there's somewhere I'm wrong.
Labda kuna mahali nimekosea.
Because always you are asking God where I'm wrong, where I'm wrong.
Wakati wote unamuuliza Mungu, nimekosea wapi?
Because I need to know if I have wrong before you.
Mungu, nataka nijue kama nimekosea mbele zako.
Yes, nimekuwa nikitamani sana mahusiano na Mungu na kumuuliza kama kuna kitu labda sijamuelewa. Yani, yeah, I've been wanting that relationship. I thank you, Lord.
Yeah.
I thank you, Jesus.
God has answered your prayer.
Asante Mungu.
Mungu amejibu maombi yako.
Asante.
So,
Thank you, Lord.
Kwa hiyo
because I was seeing the paper
nimeona karatasi
of your prayer,
la maombi yako,
Okay, asante.
a written prayer, a written prayer,
maombi ambayo yameandikwa.
Asante.
Yameandikwa.
a written prayer.
Na mafundisho yote mtumishi umekuwa ukinijibu, umekuwa ukisema na mimi. Kama vile umesema na mimi tu. Kuanzia hata kitabu ulichosoma, yani umenijibu maswali yangu nilokuja nayo.
It is, yes. Okay.
Yaani Mungu amekutumia, nimekaa na mshangaa Mungu nikiwa katika ibada.
That's good. God
Ingawa wakati nakuja nilipata pancha, nikafikiri sitafika. Tairi lilipasuka kabisa.
God is faithful.
Asante,
I said God has
Mungu ni mwaminifu.
asante Mungu nakushukuru.
answered your prayer.
Mungu amejibu maombi yako.
Mungu kweli ni mwaminifu.
It is, you are fighting with a woman.
Unapambana na mwanamke,
Ndiyo, yupo ofisini.
Eh?
Ofisini.
Yes, you are fighting with a woman. I'm seeing you fighting with a woman.
naliona hilo na kuona ukipambana na mwanamke,
Ni kweli dadi, kuna dada tupo naye ofisini anapambana na mimi sana.
You don't want you to be there.
hataki uwepo pale.
Ni kweli, yani ananifanyia vitu life. Alafu wiki iliyopita yani walinitengenezea kama issue fulani hivi yani iende kwa.
She believes in witch doctor.
Ni kweli, ndio.
So I saw you're fighting with this woman. So you are trying, you're saying, okay, I leave it to God, I leave it to God, me, I don't want to fight.
Umejaribu na kusema namwachia Mungu, mimi sishindani.
Anapambana mpaka naambiwa na vijana kwamba niwe makini hata kwenye vyakula, maana amepambana na mimi kiroho, labda anaweza kaniwekea hata sumu kwenye vyakula.
Don't worry.
Usiogope, Mungu yuko upande wako.
God is on our side. That's why God opened this thing.
Ndio maana Mungu amefunua hili.
That's why God opened this thing for the reason. The devil is defeated. Don't fear.
Shetani ameshindwa,
Amina, amina, amina.
Because this thing devil want to use to destroy your spiritual life.
kwa sababu ili jambo shetani anataka litumie kuharibu maisha yako rohoni.
Because sometimes you're asking why, why, what the reason, what the cause of this thing.
Kwa sababu wakati mwingine unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Asante Yesu, maana leo nilikuwa namwambia Mungu, naomba unionyeshe chimbuko la mambo ninayoyapitia. Nashukuru Mungu, asante Bwana Yesu. Asante.
It is done.
Imeisha hiyo, imeisha.
It's over. Can I talk to you there? How are you?
I'm fine.
You are not okay.
Hauko sawa,
You're not okay.
hauko sawa.
There is something is going on in your heart.
Kuna jambo linaendelea moyoni mwako,
You are struggling in your heart.
unapata shida sana moyoni mwako.
You look outside good, but inside there is something is going on.
Kwa nje unaonekana vizuri, lakini kuna kitu kinaendelea moyoni mwako
And you don't know why.
na hujui ni kwa nini.
You are struggling with something in your heart.
Kuna kitu unapata nacho shida moyoni mwako.
Yes, Dad.
You have been asking God, what should I do?
Umekuwa ukimuuliza Mungu, nifanye nini, nifanye nini?
What should I do?
Yes, Dad.
Why this thing is going on in me?
Kwa nini hili jambo linanipata?
This thing is disturbing you a lot.
Hili jambo linakusumbua sana,
Even you are afraid even to share with somebody.
unaogopa hata kumshirikisha mtu.
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Daddy, mamangu ni mgonjwa sana.
It's bothering you inside. You don't know.
Inakuumiza ndani yako,
And you don't have any money.
na huna hata fedha,
You don't have enough money
huna fedha za kutosha
to take care of it.
za kumhudumia,
But inside, it's eating you.
lakini ndani inakutafuna ndani.
Worry not.
Usiogope,
God He's going to supply the healing and deliverance to mother.
Mungu anaenda kuachilia uponyaji na ukombozi kwa mama yako.
You will come here. You know, when you know, we need the voice of God in our life.
Tunahitaji sauti ya Mungu kwenye maisha yetu.
You can see. I not pray, just to speak.
Unaweza kuona. Sijamwombea, lakini kwa kuongea tu, sema tu kwamba kuna kitu nakiona ndani.
Speak that there's something I'm seeing inside. But when you look outside, look is just okay.
Lakini ukimwangalia kwa nje ni kana kwamba yuko sawa.
You can see how God is needed in your life.
Unaweza kuona jinsi Mungu anavyohitajika kwenye maisha yetu.
The eyes of God is our life.
Macho ya Mungu ndiyo maisha yetu.
So you can see there.
Kwa hiyo unaweza kuona.
Did I pray for?
Je, nimemwombea?
Eh? But the solution, I said, is supply healing and what?
Lakini suluhisho
Deliverance.
nimesema atatoa uponyaji na ukombozi, na jambo likatokea.
And something happened there.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.